Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona kitu ambacho ni other ways to say good night. Other ways to say good night inamaanisha njia nyingine za kusema usiku mwema. Good night ndio inamaanisha usiku mwema. Kwa hiyo ni njia nyingine za kusema usiku mwema au njia nyingine za kusema good night. Kwa hiyo tutaona sentence kadhaa hapa ambazo zinaweza zikakusaidia kujua kwamba mtu amekutakia usiku mwema ikiwa ataziandika na wewe hukuona neno good night. Au pia kama utaziona zinafaa wewe kutumia kuwatakia watu usiku mwema, basi utajua ni namna gani unaweza ukamtakia mtu usiku mwema bila kumwambia moja kwa moja good night. Kwa sababu kwa kawaida mtu akikutakia usiku mwema atakwambia good night, ambayo inamaanisha usiku mwema, au have a good night inayomaanisha uwe na usiku mwema. Lakini hapa tutaona namna nyingine sasa za kuboresha hiyo usiku mwema bila kutumia neno good night moja kwa moja. Twende moja kwa moja katika sentence tulizonazo hapa, na sentensi hizi hasa zitatumika kwa wale watu ambao ni marafiki, ndugu na jamaa, watu wako karibu. Lakini unapokuwa unatumia kwa mtu ambaye yumkini hamjazoeana sana, njia rahisi tu ni kusema good night. Lakini kwa yule mtu ambaye umeshakuwa karibu, unaweza ukatumia mojawapo au kadhaa kati ya hizi ambazo tutajifunza hapa leo. Kuna hii hapa namba 1 ambayo ni night night. Night night yenyewe inamaanisha pia usiku mwema. Ni sana kumwambia mtu tu usiku mwema. Lakini hii hapa imependekezwa kwamba inatumika zaidi kwa watoto. Unapokuwa unawaambia watoto ndio unaweza kutumia hii hapa night night, au pia wakati mwingine inatumika tu night night, ambayo inalenga kumaanisha usiku mwema. Kwa hizo zote mbili hizi imependekezwa kwamba hutumika zaidi kwa watoto na si watu wazima. Lakini nyingine nyingi hapa zitatumika kwa rika lolote. Tukienda kwa mfano namba 3, na nyingine hapa zinaelekeana na zile ambazo huwa tunasema kwa Kiswahili. Kwa mfano kama hii hapa sweet dreams. Sweet dreams inamaanisha ndoto nzuri. Ni sana kusema ndoto nzuri, sweet dreams, au ndoto tamu, sweet dreams inayomaanisha ndoto utakazoziota ziwe ni ndoto nzuri, labda usiote ndoto za kutisha na vitu kama hivyo. Ikiwa inamaanisha kwamba kama mtu anakutakia wote ndoto nzuri, inamaanisha anakutakia usiku ulio mwema. Maanake usiku ambao utalala vizuri na kuota vitu ambavyo vitakufurahisha. Sweet dreams. Na wakati mwingine hizi huwa zinaunganishwa na neno good night. Kwa hiyo unaweza kusema good night, sweet dreams, lakini hata mtu ukimwambia tu sweet dreams peke yake atajua umemtakia usiku mwema bila kutumia neno good night. Nyingine ni hii hapa ambayo nadhani hata kwa Kiswahili inatumika sana, ambayo ni sleep well. Sleep well. Sleep well ni sana kusema lala vizuri au lala vema, au wakati mwingine tunasema lala salama, lala salama au ulale salama. Sleep well, ulale salama, ulale vizuri, ulale vema. Kama mtu unamwambia lale vema, maana yake unamtakia usiku ulio mwema. Twende katika sentence nyingine tulizonazo hapo. Have a good sleep. Have a good sleep unamwambia uwe na usingizi mzuri, uwe na usingizi mzuri. Have a good sleep. Lakini hata kama ni kundi kubwa la watu linalengwa, utasema tu have a good sleep, ambayo itamaanisha muwe na usingizi mzuri. Number 6, namba 6, dream about me. Dream about me. Hapo unakuwa umemwambia mtu niote. Dream inamaanisha ota. Dream about me, niote. Japo dream kama umewahi kusikia wakati mwingine pia inamaanisha ndoto. Kwa hiyo dream inaweza kuwa kitendo au jina. Dream ikiwa inamaanisha ota, dream ikiwa inamaanisha pia ndoto. Dream about me inamaanisha niote, au ukitaka kutafsiri hadi hiyo me itakuwa niote mimi. Dream about me. Manake kama ni mtu wake wa karibu akikuota wewe, manake itakuwa usiku wake ni mzuri, kwa sababu atakuwa amemuota mtu wake wa karibu, manake atapata raha katika ndoto hiyo, ambayo itamaanisha basi usingizi wake utakuwa mzuri na usiku wake utakuwa ni mwema. Number 7, namba 7, sleep tight. Sleep tight kwa urahisi tu inamaanisha lala salama au ulale salama. Sleep tight. Na wakati mwingine kwa Kiswahili huwa hatusemagi lala salama. Kuna wakati mwingine unasikia mtu anasema ulale unono, ulale unono, ikiwa inamaanisha ulale usingizi ulio mzuri, ambayo moja kwa moja inamaanisha usiku mwema. Lakini nyingine ni hii hapa lights out, japo haiendani moja kwa moja na kumwambia mtu na kumtakia mtu usiku wake kuwa mwema.
Lights out ni sana kusema zimeni taa au taa zizimwe. Lights out, taa zizimwe, ambayo hii inamaanisha kwamba ni usiku, ni muda wa kulala. Kwa kama ni muda wa taa kuzimwa, hiyo ni tayari ni ishara ya kwamba usiku wa kulala umefika, ambapo sasa mtu atakuwa anaashiria kwamba anawaaga kwa kauli hiyo ya kwamba taa zizimwe, anaashiria kwamba anawaaga kwa usiku huo, ambayo sasa ndani yake itakuwa na usiku mwema. Ndani yake itakuwa ni amewatakia usiku mwema bila kuitamka hiyo good night. Lakini akishasema taa zizimwe, maana yake usiku umefika. Kama ni mtu wako ambaye anakuwazia mema, anakutakia mema, maana yake akishakwambia usiku umefika, mzime taa, anamaanisha ni muda wa kupumzika umefika, ni muda wa kulala umefika. Kwa anakutakia usiku ulio mwema. Namba 9, number 9, see you in the morning. See you in the morning inamaanisha nitakuona asubuhi, lakini kwa tafsiri nyingine pia ni sana kusema tutaonana asubuhi. See you in the morning. Manake huyu amekwambia usiku wako utakuwa mzuri, manake utaamka asubuhi inayofuata. Kwa hiyo usiku wako utakuwa mwema kama mtaonana asubuhi. Manake anatarajia kwamba siku inayofuata utakuwa uko hai. See you in the morning, tutaonana asubuhi. Number 10, number 10, I will dream of you. I will dream of you inamaanisha nitakuota. I will dream of you, nitakuota. Kwa zote hizi ni kauli tu ambazo zinaonekana kama zielekee moja kwa moja, lakini ukienda kwa undani zaidi utakuta zinakuja kuangukia pale pale kwenye kumtakia mtu usiku ulio mzuri. I will dream of you. Namba 11, sleep well my, sleep well my inamaanisha lala vizuri, afu utamtaja yule mtu wako ambaye una mlenga lale vizuri. Kwa mfano, sleep well my dad, lala vizuri, au lala salama baba yangu, sleep well my mom, lala salama mama yangu, sleep well my love, lala salama kipenzi changu au mpenzi wangu, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa utaongeza lile jina la mlengwa au wakati mwingine sifa ya mlengwa. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza kusema hata sleep well my prince au sleep well my princess, sleep well my daughter na vitu kama hivyo. Namba 12, number 12, until tomorrow. Until tomorrow inamaanisha mpaka kesho au hadi kesho, until tomorrow. Namba 13, sleep with angels. Sleep with angels inamaanisha lala na malaika, lala na malaika, sleep with angels. Namba 14, don't forget to say your prayers. Don't forget to say your prayers inamaanisha usisahau kusema sala zako, usisahau kusema sala zako. Lakini pia mwingine anaweza akasema kwa namna nyingine, don't forget to pray, don't forget to pray, usisahau kusali, au kwa Kiswahili kingine usisahau kuomba. Kwa hiyo don't forget to say your prayers inaweza kuwa usisahau kusema sala zako au usisahau kusema maombi yako, lakini kwa namna nyingine sana kusema don't forget to pray inayomaanisha usisahau kuomba au usisahau kusali. Namba 15, time to dream. Time to dream. Time to dream ni muda wa kuota ndoto au ni muda wa kuota kwa urahisi tu, ni muda wa kuota. Ila nimesema ni muda wa kuota ndoto ili tofautishe kuota vitu vingine, labda kuota moto, kuota jua na vitu kama hivyo. Time to dream, muda wa kuota ndoto, ambayo inamaanisha ni usiku, ni muda wa kwenda kulala, kwa sababu ndoto utaziota ukiwa umelala. Kwa hiyo inamaanisha ni muda wa kulala. Kwa namna hiyo anakuwa amelenga kwamba mkalale, na ameunganishia hapo hapo kwamba kama ni mtu anayewawazia mema amewatakia usiku mwema kwa kauli hiyo, time to dream. Sasa kwa upande wa uandishi kuna hii hapa huwa inatumika sana kwa kwetu, sijajua kwa sehemu nyingine, lakini katika jamii yangu nimekuwa nikiona ujumbe mwingi ambao unatumia G afu kuna namba 9 afu kuna T. Kwa hiyo hii G inaweza kuwa kubwa au ndogo. Ndogo inaweza kuwa hivi, kwa hiyo ikawa labda hivi, alafu ikawa hivyo, ambapo G9T ni kifupi cha good night. Kwa hiyo ukipokea ujumbe ambao uko hivi, jua mlengwa anakutakia usiku mwema. Kwa hiyo G9T ni kifupi cha good night, au ni namna nyingine ambayo watu wameunda ya kutakia watu usiku mwema kwa herufi chache zaidi. Sasa baada ya kuziona hizi zote ambazo hizi hasa zinakuwa zinatamkwa, Hizi 15 nimeiweka hiyo ya mwisho ili kwamba utakapopokea ujumbe wenye hizo herufi usikuchanganye. Lakini hizi 15 hasa huwa zinatamkwa na zipo zaidi ya hizi, lakini zinaelekeana elekeana na hizi. Nimeona hizi kama ndio angalau zikupe mwanga wa kuelewa utakapotakiwa usiku mwema kwa sentensi tofauti tofauti, lakini pia utakapotaka kumtakia mtu usiku mwema kwa namna tofauti tofauti bila kutumia good night moja kwa moja, upate kitu cha kuongeza kwenye ile good night ambayo tayari unaifahamu. Moja kwa moja katika sentensi zetu hizi tuanze tena mwanzo, hatua kwa hatua, tukijikumbusha tu kwa kusoma kwa Kiingereza tu. Other ways to say good night. Number 1, nighty night. Number 2, night night. Number 3, sweet dreams. Number 4, sleep well. Number 5, have a good sleep. Number 6, dream about me. Number 7, sleep tight. Number 8, lights out. Number 9, see you in the morning. Number 10, I'll dream of you. Number 11, sleep well my. Number 12, until tomorrow. Number 13, sleep with angels. Number 14, don't forget to say your prayers. Number 15, time to dream. G9T. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.